Kwenye nchi CV yangu mimi ni kubwa kwenye eneo la prophetic. Yaani kwenye nchi, kwenye eneo la kinabii, profile yangu mimi ni kubwa. Nikitabiri kitu na uhakika kwa sababu kuna sehemu nasimama. Yaani kama kuna vitu ambavyo nikitabiri sina wasiwasi. Yaani kama kuna kitu ambacho I can do to the best level, kuna kitu ambacho naweza nikakifanya kwa ubora, ni prophecy, unabii. Nimeona hapo mbele palivyo. So kama Wakristo hawaoni thamani ya kipaji, viongozi wakubwa hawaoni thamani ya kipaji, ila kuna mtu nikikitabiri anasema Mungu ni mwema, anaelewa. Bora nimpe ofa, sema amen. Jana nimewatega Watanzania wote wamejaa kwenye mfumo. Nimewambia hivi, najua mnasubiri nikosee ninapokuwa natabiri ili mpate cha kusema kwamba nabii amekosea, nabii anabuni. Sasa nabuni miaka yote, sijawahi kukosa hata moja, nabuni tu. Nimetabiri mambo ya mpira ni mwaka wa 3 huu, sijawahi kukosa hata moja. Leo ndio nikose. So nikamwambia hivi, najua mnasubiri nikosee ili mpate cha kusema. Sasa leo naamua kuwapa ofa. Naamua kuwapa ofa, nakosea makusudi ili mpate cha kusema. Alafu nikasema mmoja atashinda, mwingine atapoteza. Nikasema kwangu mimi kupoteza ni kuanzia draw. Alafu nikasema wale mnaopenda kubeti wale ndio mnaotufanya tuna rekodi unabii alafu tunauficha. Tusubiri mechi kisha ndio tunatoa. Hiyo ni kodi. Kumbuka vizuri nimesema hivi, nawapa ofa. Mmoja atapoteza, mwingine anashinda. Lakini mnataka nikosee mpate cha kusema, nimekubali kukosea makusudi ili nipate cha kusema. Alafu nikasema hivi, kuna wale wanaopenda kubeti wale, nyie ndio mnatufanya tunarekodi matokeo, tunayaficha, mechi ikiisha ndio tunayaachia. Kwa lugha nyepesi ni kwamba majibu ya jana yameshatoka, ya leo yanatoka leo, sio jana. Sio kama umeelewa? Kwa sababu nilishasema nyie mnaobeti mnataka mnatufanya tutabiri ila tufiche, mechi ikiisha ndio tutoe matokeo. So jana nilisema mmoja anashinda, mwingine anapoteza, lakini nakosea makusudi mpate cha kusema. Kwa matokeo ya Simba leo natakiwa atoke lini? Leo. Sasa kama jana nilisema nakosea makusudi ili watu muingie mkenge, mniseme, mseme nabii amekosea, alafu watu wakaamini matokeo ya kweli, nikamwambia mmoja anapoteza, mwingine anashinda, lakini kumbuka nimekosea makusudi, si ndio? Sasa ili unabii wangu wa jana usiwe wa kweli, tunataka tuone vitu hivi viwili tu. Jambo la kwanza, wote washinde. Ili unabii wangu usiwe wa kweli. Jambo la kwanza, wote washinde. Au ili unabii wangu usiwe wa kweli, wote wafeli. Kwa sababu nilisema mmoja anapata, mmoja anakosa. Lakini nikasema ni mtego na watega. Sasa leo Simba si anacheza? Simba si anacheza? Kwa unabii wangu wa jana, maana yake ni kwamba leo Simba anatakiwa afungwe au asare kwa matokeo yangu ya nini? Ya jana. Ili yawe na maana, ingawa sio kweli, sio unabii wa kweli wa jana. Nimewapa ofa. Wa kweli natoa sasa hivi. Sasa kwa sababu jana nilikuwa nimewapa ofa ili wapate cha kusema, leo ndo natoa matokeo ya kweli. Si ndio? Si ndio? Njia ni pana sana. Kila mmoja anaweza kapita na akatoshea. Haina haja kubanana. Njia ni pana sana. Kila mmoja anaweza kapita na akatoshea. Hamna haja ya kubanana. So Simba anafanyaje? Anapita. Na Yanga naye anapita. Kuna haja ya kubanana hapo? Kwa sababu njia ni nini? Pana sana. Kwa hiyo waliotegemea matokeo ya jana ili wabetie, tuwasubiri hapo baadaye tuwaambie nabii amewaingiza kwenye mfumo na mmeingia kwenye mfumo. Amen? Amen? Kodi hii hapa. Njia ni pana sana. Yanga anaweza kapita vizuri na Simba anaweza kapita vizuri bila kubanana. Kwa hana haja ya kumzuia mwenzio. Wewe umeshapita, ruhusu na mwenzako naye afanyeje? Huko mbele itakapokuwa nyembamba, tutazungumza lugha nyingine. Ila kwa sasa njia ni pana sana. Sema amen. Hiyo ni ofa tu na nyinyi nimewapa watu wa Mungu, mkae mkijua mchezo bado utakuwaje. Mungu abariki sana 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 sana. Shalom shalom. Mungu abariki sana. Karibu mtu wa Mungu.